Changamoto tulionao kwenye timu yetu ya Simba ni aina ya captain tulionaye. Captain wetu sio mkali. Yaani chunguzeni sana. Unakuta labda timu nyingi zinapocheza, labda Yanga anacheza na wapinzani. Yule refa anapokuwa labda tunaongelea labda kupendelea. Unakuta captain na baadhi ya wachezaji wanakuja kwa refa kumwataki. Kwa hiyo refa unapomwataki kwa ule muda hawezi kufanya tena maamuzi magumu. Lakini angalia wachezaji wetu wa Simba, mchezaji kwa hiyo tunakuwa na matumaini makubwa ya kushinda kesho. Kwa matokeo mazuri. Tena kesho tutanitafuta zaidi ya magoli 3 au 4. Serious.
Dimba hili?
Ah, hili dimba. Haki ya Mungu hivi.
Kwa gumu hili.
Ah, sio gumu. No, ndio maana tumekuja sisi. Wewe tulize saizi leo kuna mechi inachezeka hapa? Kwa nini tupo hapa?
Sasa mimi ndio nilikuwa nataka nikuulize kwa nini leo uko hapa?
Ndio sasa na mimi nakuachia homework. Ndio tumekuja sasa.
Mtego huo.
Ah, mtego tena utegue. Sawa?
Utakwenda kuutagua watazamaji kwa kweli. Mimi siwezi kuutegua.
Sawa, tunashukuru. Niambie dadangu.
Ndio. Kocha Fadlu tunamuona ni mgeni katika mashindano haya, lakini pia dabi kama mbili kama ameshacheza.
Sawa sawa.
Dabi zote hajashinda.
Sawa sawa.
Lakini dabi ambayo jana juzi imeonekana kumuumiza sana Fadlu.
Sawa sawa.
Lakini kwa kocha ambaye tunatazamia, tunaona kocha ambaye amekuja kuibadilisha kwa kasi kubwa sana Simba. Wewe kama shabiki, maoni yako unamtazamiaje kocha Fadlu?
Ah, kwa kocha ni mzuri, ila kinachofanyika ni yani ujue mechi za Simba na Yanga zinachezwa nje ya uwanja. Kwa hiyo vitu kama vile huwezi kumlaumu kocha. Kwa sababu hata ukiangalia performance ya mpira wa juzi, wewe mwenyewe ni shahidi umeona. Kibu Dennis amepigwa mabuti mangapi? Kwa hiyo changamoto kubwa mimi niliona kwenye timu yangu ya Simba, na hii naomba imfikishie popote, hata kama ni popote mnapocheza akapigwa labda faulu au akafanywa kitu chochote kibaya. Hakuna captain wala hakuna timu, hakuna mchezaji yote anayekuja kumzinga nani? Refa. Kwa hiyo refa pale anakuwa huru. Yaani anajua kabisa hata nikifanya tena hivi hakuna mtu atakaye kufanyaje? Kunizonga. Kwa hiyo kosa kubwa la timu yetu ya Simba sio labda kocha, kocha yuko vizuri. Mimi naomba ujumbe umfikie kapteni yetu ambaye ni Shabalala Mzimbwe, ndo anazingua sana, yaani lazima tuwe wa kweli.
Mkali.
Awe mkali kwa wachezaji, yani kuwe na vitu ambavyo anaweza yawe asimame kama baba kwenye timu. Hilo la kwanza. La pili, wenzetu Yanga wana mifumo yao mizuri sana. Yaani mtu mpaka agundue atachukua muda mrefu sana. Yanga anapocheza labda na timu yote, akishaona labda hapa katikati kuna wachezaji ambao ni wakali wamenitight, watawafanyia hujuma wote, watoe hata kwenye reli, watoke nje ya uwanja. Chunguzeni mechi nyingi za Simba na Yanga. Mechi ya juzi muangalie mtu kama Hamza. Si alitoka kwa majeruhi? Akatoka mchezaji mwingine huyu nani? Ah, nitajie wewe, kuna mwingine alitoka.
Sijamkumbuka.
Yusuf Kagoma.
Kagoma aliumia.
Aliwasumbua sana Yanga, lakini walichokifanya Yanga, Yanga wana akili. Yaani Yanga wana akili ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja na pitch, kwenye pichi. Yaani ukisha kuona ni adui pale, lazima kutengenezea figisu. Angalia alivyotoka Kagoma, alivyotoka Hamza. Naongea uongo? Yanga ilipata nafasi. Kwa hata Simba nayo lazima ifike mahali iamke. Yaani kwenye dabi wasiangalie tu matokeo ya ndani. Lazima waangalie. Natoa ushauri, mfano kama pale Yanga kuna mtu kama Max Nzengeli. Yule Max Nzengeli angekuwa Simba, naamini angekuwa kashaumia muda mrefu. Lakini kwa sababu wachezaji wa Simba hawana akili hizo, wanashindwa kuelewa. Yaani lazima kwenye mechi yote muangalie mchezaji yupi yuko vizuri ambaye anatusumbua. Yule ndo atakuwa mumzuru mapema atoke. Angalia mechi ya Yanga, angalia mechi za Azam. Ukinipa idadi ya wachezaji wengi wanaumia kwenye hizo timu mbili. Dube aliumia kwenye mechi ya Azam na Yanga, ni uongo? Wewe chunguze sana mechi ya Yanga na Azam, lazima kutakuwa wachezaji baina yao lazima waumie. Nashukuru dadangu.
Okay, nashukuru kwa kunipa madini, umenifumbua. Nimepiga story na mashabiki wengi. Walikuwa wanaenda kwa refa, lakini umeenda kwa captain.
Nimeenda kwa captain. Yaani naomba tena lifikishe, yani kama mna post yani lazima lifike huko. Sawa? Captain ndio shida, changamoto. Narudia tena, yani captain yani mchezaji mfano kama Kibu Dennis juzi anapigwa mabuti. Kama unampata, angalia aina ya Boko. Boko alikuwa ni captain mkali. Kwa hiyo refa unampa uhuru wa kurudia makosa kwa sababu wewe huwezi kumkalakasha. Lakini unapokuwa unamkalakasha hata kama captain au refa awe ana mapandikizi ya mtu inakuwa ni ngumu. Lakini kama captain wewe mtu anachezewa alafu unakaa kule huna hata time. Hata kama mimi ndio refa nitafanyaje? Sinakuwa sina woga, nafanya tena narudia ile lakini.
Kwa kweli.
Au unaonga?
Kweli.
Nashukuru dadangu.
Kila la heri, nashukuru sana.
Nashukuru sana. Kuna jingine la ziada?
Ah, kuna mimi nimetosheka.
Haya, basi sawa.
Labda kama una la kuzungumza.
Ah, la kuzungumzia na msii tu rafiki yangu hapo. Mwambie tunampenda sana.
Bwana, hii ni Bwigane TV.
Mtembezi.
Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Tuko hapa jiji la Mbeya kukupa taarifa za kimichezo. Kesho usisahau dimbani atakuwepo Tanzania Prison dhidi ya Simba Sports Club. Tunaita matajiri wa jiji la Dar es Salaam wamekuja sasa baada ya kufuatia mchezo wao ambao wamepoteza alama 3 pale ndani ya Lupaso kwa maana ya dabi. Mimi ni Cosma Constantino na hakikisha nakupa taarifa zote kutoka hapa jijini Mbeya. Karibu.
Naitwa Ayubu Adinani Zayumba.
Nani?
Ayubu Adinani Zayumba.
Ayubu Lakred.
Ayubu Adinani Zayumba.
Vipi lakini hujammiss?
Sijammiss kwa ujumla.
Yupo katika timu unajua bado anasalia.
Yupo, tunao makipa wengi sasa, tutammiss mmoja kweli? Timu ina makipa zaidi ya 6, tutammiss mmoja dada?
Nani umemiss zaidi kumuona langoni pale? Tukimuona Aishi Manula, kuna Ali Salim, Kamala yupo pale, lakini na Ayubu Lakred.
Siwezi kumisi hata mmoja. Yeyote atakayepangwa mimi kwangu yuko vizuri tu. Yaani ni kama ndoa, ukiwa na subiri, ukiwa na wanawake 10 huwezi kusema mmoja na mmisi, wote utawamisi.
Unanikwepa.
Kwa hiyo simisi hata mmoja. Yeyote atakayepangwa kwenye timu yangu fresh. Twende.
Aishi Manula umemiss.
Nimemiss kwa ujumla. Na tunamuombea atarudi.
Umeona?
Atakuwa imara kama misimu iliyopita.
Kwani yupo imara?
Yupo imara. Kama yuko imara kwa nini apangwe?
Kama yuko imara kwa nini hapangwi?
Kwa nini apangwe? Maana yake hayuko imara ndio maana apangwe.
Sio uwezo labda Kamala
Umeuliza swali hivi, kwani hayuko imara? Ningekwambia kama yuko imara singepangwa. Kwa hiyo huenda akawa sio imara lakini mchezaji wetu.
labda uwezo amezidiwa.
Usiseme uwezo uko salama. Labda ni injury, majeruhi ni nini?
Sasa tungejua.
Utajulia wapi sasa? Umeenda kwenye peji ya Simba?
Tunaona kama leo ameweka wazi, kasema ndio leo kaweka wazi wachezaji ambao watakosekana kesho.
Ndio. Nani ameweka wazi?
Kasema Ahmed Ally akiwepo Kagoma.
Ambaye ameweka wazi. Aishi Manula amesemaje atakuwepo?
Hajasema.
Niambie.
Okay, sawa, tuzungumze mchezo wa kesho bwana. Hizo zote zilikuwa propaganda.
Nafahamu.
Ehe, katika uwanja huu Simba anapokuja katika uwanja huu. Mara ya mwisho amekutana na Tanzania Prison Morogoro.
Ndio.
Lakini tunafahamu Tanzania Prison hawataki kuonekana wanyonge kwao.
Ndio.
Mechi ngumu mno. Nyinyi mmejipangeje kwanza, tuseme ndani ya uwanja?
Yaani mimi kwa ujumla naweza kusema kujipanga kwetu, tunatakiwa uniulize swali, tuna misimu mingapi tunakuja Mbeya tunapata matokeo au tupate matokeo? Nikuulize swali wewe.
Matokeo mnapata lakini anakuwa ni
Tunajipangaje? Tumejipanga vizuri na matokeo tutapata mazuri.
tunatazamia mechi ya mwisho amekupiga.
Ipi hiyo?
Amekupiga Morogoro pale Tanzania Prison.
Na yani utakio tena unipe takwimu. Katupiga mechi ngapi na sisi tumepiga mechi ngapi? Yaani lete takwimu kamili kusema baba tangu tukutane naye tumecheza naye mechi 10 au mechi 40. Katika 40 ametufunga ngapi? Hazitazidi 4. Kwa hiyo bado Simba ni yuko juu zaidi ya Prison. Kwa labda tuongelee kesho itakuwaje? Yaani kesho Simba lazima ashinde.
Tuongelee kesho itakuwaje? Wewe una kikosi, Prison ana kikosi kile kile ambacho kilikuwa kimekutandika.
Ndio. Sawa sawa.
Wewe umesajili kikosi, enda kutana na watu tofauti tofauti.
Ndio.
Unafikiri itakuwaje?
Kikosi kile kilichotandika si wachezaji wetu wengi hawapo wale. Tuna wachezaji wapya.